Majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia ambulance hii ambayo ni advanced ambulance. Ambulance hii ukiona kwa nje unaweza ukadhani ni box tu, lakini ambulance hii iko packed na iko tayari kutoa huduma kwa mgonjwa yote mahututi. Naweza nikasema ambulance hii ni ICU inayotembea. Tukiangalia ambulance hii kwa hapa, tuna hiki kifaa spine board kwa ajili ya kubebea wale wagonjwa waliopata ajali na ambapo uti wa mgongo tunadhani kwamba umeathirika. Lakini kuna vifaa kama hiki hapa ni suction kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfumo wa hewa unafanya kazi, kwa hiyo unanyonya uchafu wote ulio katika mfumo wa hewa. Lakini hii ni mashine kwa ajili ya kupima pressure, lakini kuangalia mwenendo wa moyo, lakini kuona pia kiwango cha oxygen katika damu, mashine hii hapa. Lakini kuna defibrillator. Inafika wakati mwingine mtu aliyejeruhiwa na mwenye changamoto za mbalimbali akahitaji moyo wake ukasimama kufanya kazi. Moyo wake kufanya kazi, hii mashine ndo tunaitumia kwa ajili ya kuurudisha moyo wake uweze kurudi tena kufanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia ambulance hii iko packed na iko tayari kufanya kazi. Hapa unaona ni friji kwa ajili ya kutunza madawa ambayo yanahitaji ubaridi pamoja na damu, na haya ni makabati ya kuhifadhi vifaa mbalimbali, lakini humu kuna heavy duty suction machine kwa ajili ya pia ya kufyonza uchafu kutoka kwenye kifua. Ambulance hii iko packed na mitungi miwili mikubwa, nitakuonyesha kwa kule nje, na pia kuna mtungi mdogo wa oxygen. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kutembea kilomita zaidi ya 2000 bila kuhitaji kuongezewa oxygen nyingine, ikitegemea oxygen iliyomo humu ndani tu. Lakini staff ina uwezo wa kubeba zaidi ya staff mmoja kuweza kutoa kwa huduma kwa huyu mgonjwa ambaye aidha ni mahututi anahamishwa kutoka hospitali moja kwenda hospitali nyingine, au ni majeruhi wa ajali mbalimbali. Kwa hiyo ambulance hii itaenda kusaidia watu mbalimbali, lakini pakubwa mama na mtoto. Na kama unavyofahamu tuna ule mradi wetu wa M-Mama ambaye ameanzisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanahamishwa kwa wakati kutoka katika vituo vya chini kuja katika hospitali za rufaa, lakini kutoka katika hospitali yetu ya rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo huu ni msaada mkubwa sana wa uokoaji wa maisha ya wananchi. Wananchi ndo mtaji wa nchi hii na wanahitajika waweze kuokolewa maisha yao, lakini kuhakikisha kwamba afya zao ziko njema. Tunaishukuru sana serikali. Serikali yetu idumu na iendelee kufanya mambo yaliyo bora zaidi. Asante sana.